Na bado ukika ile zana kwamba nikienda dawati ni kwa ajili ya wanawake, huwezi kufika dawati. Sasa mimi naomba niwafumbue wanaume ambao mlioko hapa, kwa sababu nyinyi ni viongozi na viongozi mpo hapa kwenye mavyuo, mtufikishie huu ujumbe katika mikutano ambayo mnakuwa mmeiandaa ya kwenu, mtusaidie kuwaambia kwamba madawati ya jinsia ni kwa ajili ya kuwahudumia baba, mama, watoto, yani ke na me kwa ujumla. Nyinyi ni mabalozi wazuri kwenye mavyuo ambayo mpo. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ya masuala ya kimitandao. Watu wamekuwa wakitumia mitandao vibaya, wanatumiana picha ambazo hazina maadili. Tuitumie mitandao vizuri kutuingizia vipato na sio kuitumia mitandao kwa ajili ya vitu binafsi ambavyo ni vichafu katika jamii, havikubaliki. Unakuwa unafanya ukatili wa kisaikolojia kwa mwenzio. Wewe ni boyfriend wa huyu, umetuma picha ambazo sio sawa, mtandao haitakiwi. Kwa hiyo jijali, tumesema kazi na utu, jipe utu, yani jithamini. Utu uanze na wewe mwenyewe kwamba je, unajithamini? Je, unajijali? Je, unajichukuliaje? Eh? Jipende mwenyewe, jiamini mwenyewe, jithamini mwenyewe, alafu mwingine atafuata. Ni sawa sana makuzi na malezi yanaanzia nyumbani. Baba na mama mkishirikiana kwa pamoja, mkawa mna furaha, mkawa mna amani, basi hata watoto wenu watakuja kuwa katika misingi na maadili ambayo iko salama na maadili ambayo ni bora. Tufanye kazi zote, lakini tusiwasahau wale watoto. Kuna vijana hapa walikuwa wanasema kwamba mimi sio nataka kuoa, sijui umeolewa. Ni jambo la msingi. Ukitaka kuoa, chagua mtu sahihi ili muanze maisha yenu bora. Mnapokuwa mmeanza maisha, mmekuwa mmekubaliana nyinyi watu wawili, lakini katika kukubaliana nyinyi watu wawili, kuna mtu mtamwanzisha pale ambaye ni mtoto, lakini yule mtoto mtakaye mwanzisha nyinyi kama nyinyi, mnatakiwa muwe mna amani, muwe mna utulivu. Amani na utulivu ni kitu cha msingi sana katika hii nchi, na amani na utulivu unaanzia nyumbani. Wale watoto ambao tumewazaa sisi, lazima tuwafundishe amani, lazima tuwafundishe utu, tuwafundishe kuhurumiana, tuwafundishe kupendana. Lakini ule upendo unaanzia kwa baba na mama yake. Baba na mama mkigombana.